Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Tunaposema BBS kama kawaida tunamaanisha Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu cha leo tunapiga story mbili tatu kuweza kupata taarifa kutoka kwa bondia Mtanzania mwenzetu anayeishi nchini Ghana, Loren Japhet, ambaye kwa sasa makazi yake ni nchini Ghana. Huyu ni Mtanzania kabisa, amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa, ngumi ameanza kujifunza hapa hapa, umeona maana, na mazoezi yake alikuwa akifanya kule kwa kocha Doi Master maeneo ya Mabibo, umeona akitoka Doi Master Gym maeneo ya Mabibo. Loren Japhet nadhani mnamfahamu vizuri sana, ameshacheza na Ton Rashid, ameshacheza na Salim Tango, ameshacheza na mabondia wengi sana hapa, umeona maana na ni bondia mzuri sana na ni bondia ambaye kusema kweli rekodi yake iko vizuri sana, lakini kisa na mkasa kilichotufanya tuweze kumtafuta na kupiga naye stori mitatu kuweza kujua ameondokaje hapa nyumbani Tanzania kwenda kuhamia nchini Ghana. Loren, mambo vipi?
Poa sana, poa sana, sio huko.
Inakuwaje?
Huko safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Habari za Ghana?
Huko nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Safi safi. Vipi hapa sasa hivi Tanzania? Huku ni saa 6 na dakika 48 mchana. Huko nchini Ghana saa ngapi sasa hivi?
Huku sasa hivi ni saa 3 asubuhi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kitu kingine pia naishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa kibali cha kutoka nje ya nchi na kufanya shughuli zangu za ngumi. Vile vile naishukuru Tanzania Boxing Authority kwa kunipa kibali na kuniruhusu kisheria kufanya shughuli zangu za ngumi nchini Ghana. Vile vile naishukuru Ghana Boxing Authority kunipa kibali cha kucheza ngumi kwa Ghana na kuniamini na kunithamini na kunifanyia yote ambayo kama niko nyumbani. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu kwa hilo.
Vizuri sana. Ya, mpaka sasa umeshacheza fight ngapi tangu umetoka Tanzania kwenda nchini Ghana?
Kiukweli nimecheza fight kama saba, lakini mechi zinazotambulika vizuri ni mechi kama tano. Na mechi zote nimeshinda. Kuna ambazo nimeshinda KO na kuna ambazo nimeshinda kwa point na kuna ambazo nimeshinda mkanda ambao ndio mechi yangu ya mara mwisho nilikuwa nimecheza.
Vizuri sana. Katika mechi hizo umeshinda ngapi, umedraw ngapi, umepoteza ngapi?
Katika mechi hizo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda mechi zote. Mechi zote saba nimeshinda, lakini mechi tano ndo ambazo zimeingizwa katika box lake na ndo mechi ambazo nazihesabia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mara mwisho mechi yangu ya mwisho nilipata bahati ya kuchukua mkanda wa West Africa. Japokuwa sio mzao wa West Africa, lakini nilipata kibali cha kuchezea mkanda wa West Africa kwa sababu ya rekodi yangu na vile vile uhusiano mzuri wa Tanzania na Ghana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikashinda mkanda wa Wabu, mkanda ambao unaweza ukanipa nafasi ya kupigania mkanda wa Afrika ambao ndio pambano ambalo nategemea, pambano ambalo litakuwa mbele yangu, pambano la WBO. Siwezi kubadili uraia, bado ni Mtanzania, lakini kitu pekee ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba huku Ghana pia naishi kama nyumbani, kama nilivyokuwa naishi Tanzania. Kwa hiyo ni uhusiano mzuri, na vile vile nitafanya vizuri kuhakikisha kwamba natengeneza urafiki mzuri kutokana na Ghana na Tanzania, kutokana na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa.
Vizuri sana. Lakini hebu niambie, kutoka kwako hapa nyumbani Tanzania kwenda nchini Ghana, kitu gani kilichokufanya utoke hapa uache kushiriki fight na boxing kwa mabondia wenzako hapa nyumbani Tanzania na wewe kwenda kuhama nchini Ghana? Nini hasa ni tuambie ukweli na watu waweze kujua umeondoka freshi moyoni ukiwa safi kabisa, umeenda kutafuta maisha, au kuna vitu ambavyo vilikukwaza hapa nyumbani Tanzania ukaamua uende kwenye nchi nyingine uweze kutafuta nafasi uweze kuonyesha kipaji chako kupitia nchi nyingine?
Kiukweli naweza nikasema ni kama neema ya Mungu, kwa sababu management ambayo ilikuwa Ghana iliniona japokuwa nilikuwa Tanzania.
Kwa hiyo management iliniona tokea Tanzania, ukaona kabisa kuna bondia hapo hapa Afrika anafanya vizuri, wakaamua kunichukua na kunimanage. Kwa hiyo niliondoka Tanzania kwa vibali vyote na utaratibu wote. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yangu, serikali ya Tanzania na viongozi wote wa Tanzania Boxing Authority na viongozi wote wa Ghana Boxing Authority kwa kunipokea. Kwa hiyo niliondoka vizuri, hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kiko kinyume au kilikuwa cha magumashi.
Vizuri sana. Vipi una mpango wa kurudi nyumbani Tanzania japo kucheza mechi mbili au moja au kuja kutusalimia huku kidogo lini?
Kiukweli nina mpango wa kurudi kwa sababu nilishawahi kusema Loren Japhet, kimya kingi, kimya kingi kina mshindo. Msione maji, wasione maji yametulia wakadhani ndani hamna mamba.
Ndio.
Nilishawahi kusema kwamba maskini hatupi kiporo, na viporo vyangu Mohamed Wasiru, Salimu Mtango, Musin Swalehe, Muzali Kasusu. Mkipita tena kwenye mikono hii nakata kichwa, mjipange na rudi.
Vizuri sana. Vipi kwa sasa hivi bado unacheza weight hiyo hiyo uliokuwa unacheza Super Bantam au?
Kiukweli kwa sasa hivi nacheza weight hii, ila kuna promoter alinipigia akaniambia, bwana Loren Japhet, vipi nikikupa Mwakinyo? Nikacheka sana kwa sababu nikasema mabondia kama wa Mwakinyo inabidi wawe kama wanne.
Ndio.
Mabondia kama Mwakinyo inabidi wawe kama wanne au watatu, na kidogo ndo anaweza akapata draw. Lakini Mwakinyo yeye peke yake au akiwa wawili au watatu, yani chini ya wanne, napiga kama kinanda. Mimi sina slogan kama Mandonga, ila ajabu shoka right shoka.
Ya.
Nilicheka sana promoter aliponiambia kwamba yeye anafikiria labda akinipa Mwakinyo vipi. Sikujua alikuwa ananichukulia mimi bondia aina gani, kwa sababu Mwakinyo ameenda Uingereza, amepigana na bondia ambaye anatakiwa ashinde mechi, ameenda kule amesingizia kiatu kinambana. Sasa mimi nikimpandisha weight kiatu kitamvuka.
Hiyo ndio kazi kazi. Sasa huku nyumbani bana na kwenyewe kwa moto, wakina Sibu hapo, wakina Aidari Michanjo hapo, wakina Salim Tango hapo. Umeona bana, karibu sana, uendelee kutoa support na changamoto kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania ili tuweze kufika level za juu zaidi kimataifa. Naamini kabisa unatuwakilisha vizuri sana.
Hao mabondia walionitajia na waona wanacheza cheza na mabondia kutoka Malawi, wanacheza na mabondia kutoka Nigeria, wanacheza na mabondia kutoka nchi nyingi tofauti tofauti. Wanacheza na mabondia kutoka South Africa, wanacheza na mabondia kutoka sehemu nyingi tofauti tofauti. Lakini wajue kabisa siku bondia yote akijichanganya akakatiza kwenye mikono hii nakata kichwa. Kwa sababu nikiwapiga nabebwa. Sasa hivi ni kukata kichwa.
Ndio. Kazi kazi. Ya. Nilipata tetezi kwamba kuna fight unaenda kucheza nchini UK. Ukitokea nchini Ghana. Vipi hiyo fight unaoenda kucheza nchini UK ukitokea nchini Ghana, unaenda kucheza kama bondia kutoka Ghana au kama bondia kutoka Tanzania?
Kiukweli mechi yote nitakwenda kucheza ndani ya mechi yote tunayocheza ndani ya Ghana na nje ya Ghana, ni mechi yote ambayo nacheza ni kwamba nawakilisha Tanzania.
Vizuri.
Kwa Tanzania iko kwenye mabega. Na siwezi kuleta masiara kama ikiwa bendera ya Tanzania ninayo.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni bondia Loren Japhet nikiongea naye moja kwa moja hapa live kabisa kutoka nchini Ghana. Kama unavyoona, na hizo ndio ripoti zake akitupa na akituma salamu kwa mabondia wenzake hapa nyumbani Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizum, UKC TV. Lorene, asante bana.
Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.